Vipi? Mbona umenuna?
Sikia, tufanye chap chap, mimi nataka kuondoka.
KP, ndo kwa haraka kiasi hichi? Ina maana hata huyo mpenzi wako unaisema unampenda, huwa hata umwandai.
Hapana, sina muda wa kupoteza. Kumbuka natakiwa kuwahi kwenye mahafali. Jina langu linaweza likaitwa kule, alafu mimi sipo. Hiyo itakuwa mbaya zaidi.
Lakini hata jina lako kuwepo kwenye mahafali ni mimi nimekufanyia mpango. Kwa hiyo jitahidi hata kunifurahisha kidogo.
Okay.
KP, mimi sijapenda, uko romantic kabisa.
Kwa sababu umenilazimisha, sio maliziano. Kwa hiyo haya sio mapenzi, hii ni rushwa. Nakupa unachotaka, unanipa ninachotaka.
Okay, I don't care. Sure basi. He! Makubwa. Sasa tutafanyaje ikiwa hata mtu mwenyewe hutaki kunitazama?
Mimi siko tayari kufanya kitu bana. Kama vipi tugairishe tu. Sipo tayari kufanya litendo na wewe yani. Yaani hivyo. Tuondoke hapa. Siko tayari kufanya litendo na wewe. Umenielewa wewe? Wewe. Tuondoke eneo hili yani. Yaani sitaki yani. Acha unachofanya. Umenielewa? Wewe.
Halo, hapo ni kituo cha polisi. Kuna mauaji yametokea huku maeneo ya Banana, Utulivu Guest House.
Sisi maafisa usalama kutoka kituo cha kati, upo chini ya ulinzi.
Kwa kesho ndo unaondoka?
Hapana baba, naondoka leo ili niwahi kujiandaa. Si unajua kesho ndo tunapatiwa tuzo.
Sawa sawa. Ningekuwa sina mambo ya kilimo, ningeenda kukusindikiza nikao unavyopewa medani jembe langu.
Ah, hakuna shida baba. Unajua uzuri tukio lenyewe hilo ni la kitaifa. Kwa hiyo litarusha live kwenye TV. Yaani hata kama usipoenda huko, unaweza ukakaa hapa hapa ukanishuhudia live mwanao kwenye TV.
Da. Yaani ndo faida ya kusoma jembe langu. Yaani najivunia sana kuwa na wewe. Yaani hiki kijiji kitakuwa cha kwangu. Nitatamba tu. Na nitakusanya wanakijiji wote waende wakashuhudia hilo tukio kwenye video.
Baba, naona sasa unataka mwanao nirogwe.
Ah, subutu, nani wa kukuroga?
Ah, tena baba, jambo lingine kubwa ambalo nilitaka liwe surprise, ila acha tu nikwambie. Ah, kuna uwezekano mkubwa kesho mimi mwanao nikachaguliwa kuwa mwanasheria wa taifa kati ya wanasheria wote ambao tutapatiwa tuzo pale kesho.
Tena bora umeniambia. Maana ungeacha iwe kama surprise. Ningekufa tu na pressure bure.
Ah, nafanya hivi kwa ajili yako baba.
Umenisomesha kwa shida sana. Hivyo acha nifanyie bidii juhudi zako ili uzidi kufurahi zaidi na zaidi na ujivunie kuwa na mtoto kama mimi.
Basi usiondoke kwanza. Wacha nikakuchukulia hata debe la mahindi na machungwa ili uondoke nalo.
Sawa baba, hakuna shida. Naam, nimeitikia wito.
KP, jina lako ni miongoni ya majina yanayopewa kipaumbele ya kupewa medani ya wanasheria wa taifa. Upo na nafasi kubwa sana ya kupewa hiyo nafasi kulingana na alama ulizozipata. Lakini nafasi hiyo pia unaweza usiipate.
Unamaanisha nini?
Connection.
Lakini si ungekuwa unatizama hata alama za mtu tu.
Hilo wasema wewe. Ila Waswahili wanasema penye uzia penyeza rupia.
Okay, niambie, nafanyaje hapo?
Mimi naweza kukusaidia kupata hiyo nafasi.
Wow, da, I say, Mungu akubariki sana dada yangu.
So kihivyo.
Kivipi?
Unajua ni handsome sana.
Unataka kumaanisha nini?
Kuna kitu nahitaji kutoka kwako. Kisha nitakusaidia kufanikisha unachokihitaji.
Kitu gani?
Nahitaji penzi lako.
Hapana, mimi nina mpenzi wangu na ninampenda sana.
Mimi sijakuuliza kama unaye mpenzi au hauna, na sijasema uachane na mpenzi wako.
Basi siko tayari kukupa penzi.
Basi kuwa tayari kupokea mabadiliko siku utakayokabidhiwa tunzo.
Usinitishe, kama yangu ni yangu tu na nitaipata hata mkibana.
Sawa, nafasi bado iko wazi. Siku utakayobadilisha maamuzi utanijuza.
Sahau kuhusu mimi kubadilisha maamuzi. Hello.
Hello KP.
Nimekupigia simu kukuambia kwamba nipo tayari kukupatia penzi. Nahitaji sana hiyo nafasi.
Mbona umechelewa KP? Maana siku yenyewe mahafali ni kesho na jina lako limeshatolewa kwenye nafasi hiyo kubwa.
Tafadhali, lakini mimi si ndo nilikuwa nastahili kuwepo kwenye hiyo nafasi?
Ndio ulistahili, lakini ukujiongeza. Kwa hiyo utapatiwa tunzo ya kawaida tu.
Tafadhali, nahitaji sana hiyo nafasi. Nipo tayari kujiongeza.
Uko wapi kwa sasa?
Nipo Vigwaza huko kwa mzee.
Okay, nitakupigia muda sio mrefu. Hello.
Halo.
Hatimaye nimefanikiwa kumnasa KP. Kasema yupo tayari kunipa penzi.
Sawa, mwambie kesho mkutane Utulivu Lodge majira ya jioni. Ila kabla ya kwenda naye, kuna kijana wangu inabidi ukutane naye kwanza ili akupatie kabisa pesa ya kazi yako.
Halafu
hakikisha ukienda kukutana naye huendi na simu.
Kwa nini?
Fanya kama nilivyokuagiza.
Sawa bosi, naomba nikuulize. Kwa mfano mimi nikishafanya mapenzi na KP, wewe utapata faida gani?
Wewe fanya kama nilivyokuagiza, as long as nakulipa pesa, utakiwe kuhojioji sana.
Sawa.
Hello KP.
Yes, hello.
Kesho majira ya jioni tukutane Utulivu Lodge. Tumalize zoezi letu.
Lakini kesho ndo siku yenyewe ya mahafali na muda huu wa jioni ndo muda ambao tuzo zinakuwa zinatolewa, na mimi mlengo inabidi niwepo kwenye mahafali. So kama inawezekana, please naomba nifanyie tu mpango mimi kesho nipate hicho ninachokihitaji, alafu baada ya kesho mimi naye tutamalizana.
Hapana, kesho inabidi tukutane tumalizane. Chap chap tu, hatutolala.
Okay, sawa, hakuna shida. Okay. Naam baba.
Nimeshawaagiza vijana wapeleke kabisa mizigo yako stendi.
Ah, washapeleka stendi. Basi sawa baba, acha mimi niende.
Haya, haina shida jembe langu. Kesho mapema tu nipo kwenye TV naangalia na wanakijiji.
Sawa baba, sawa.
Haya.
Ah baba, utaniagia basi.
Haya.
Ah, kweli.
Mkuu, nimeshaonana naye na kwenye ile bahasha nimeweka ile sumu. Kwa hiyo akifungua kuhesabu pesa basi ataivuta.
Okay, na umesema hiyo sumu inaua baada ya muda gani?
Inamuua taratibu taratibu, ndani ya masaa 22 anakuwa amekufa kabisa.
Sawa, kazi nzuri kijana, na upumzike kwa amani.
Nipumzike kwa amani kivipi?
Hili jambo nataka liwe la siri kubwa sana, hivyo sehemu nzuri ya wewe kubaki na siri hii ni kaburini.
Mimi siko tayari kufanya hiki kitu bana. Kama vipi tugairishe tu. Sipo tayari kufanya litendo na wewe yani. Yaani hivyo. Tuondoke hapa. Wewe tuondoke eneo hili yani. Yaani sitaki yani. Acha unachokifanya. Umenielewa? Wewe.
Mzee, mbona anko mwenyewe tumuoni? Tuzo anapata wengine tu.
Mimi mwenyewe nashangaa. Sisi maafisa usalama kutoka kituo cha kati, upo chini ya ulinzi.
Habari zilizotufikia hivi punde ni kwamba kijana mmoja mwenye umri wa miaka 25 pichani amefanya tukio la mauaji ya mwanamke ambaye inasadikika kuwa ni mpenzi wake wakiwa katika nyumba ya wageni. Habari zaidi tutakuletea hivi punde.
Angalia asiye kufa akajinyonga huyo.
Piga magoti.
Gumu.